Naam, hizo ni furaha na nderemo za mashabiki wa timu ya Murugwanza FC ambao wameibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Rusumo FC. Ni ligi daraja la 4 ambalo lilidhaminiwa na mgombea ubunge wa jimbo la Ngara Doto Jason Bahemu, ambao sasa fainali ilikuwa ikichezwa tarehe 12 Oktoba 2025. Fainali hiyo ikiwa inachezwa na Murugwanza FC pamoja na Rusumo FC katika uwanja wa Lukole High School K9 Ngara. Dakika ya 75 tulishuhudia Murugwanza wakitangulia kwa goli moja ambalo lilifungwa na Pasco Maduhu. Dakika ya 75 akawatanguliza Murugwanza FC kwa goli moja, goli ambalo lilisababisha Murugwanza FC wanajitwalia ubingwa na kutoa kombe lao ambalo lilikuwa limeandaliwa na Doto Jason Bahemu pamoja na benchi la ufundi zima la Murugwanza FC. Na huyu hapa ndiye Pasco Maduhu, mfungaji wa goli la kwanza aliyesababisha mpaka Murugwanza FC kuchukua ubingwa.
Kwa majina naitwa Pascal Ezekiel, ni mchezaji wa Afya Murugwanza, timu ambayo tumeweza kushinda goli 1-0.
Pascal Ezekiel, tumeshuhudia wewe ukiwa mmojawapo wa watu ambao wameipa ushindi Murugwanza FC kwa kuwatangulia goli la kwanza dakika ya 75. Tuambie ni mbinu gani ambazo umezitumia kuhakikisha unaweza kufunga lile goli?
Kiukweli ni mwalimu, kocha aliniambia kwamba leo siku ya fainali ni siku ya mwisho. Kwa hiyo leo nifanye zaidi ya kila siku, na ndivyo nilivyofanya, na Mungu amesaidia, nimeweza kufunga goli lile na tumeshinda, na ndio goli la ushindi, nimefurahi mimi mwenyewe.
Na vipi labda ushindi huo ambao sasa unadhaminiwa na mgombea wa ubunge jimbo la Ngara Mheshimiwa Doto Jason Bahemu, unamwambia nini kuhusiana na kile ambacho umekifanya kwa siku ya leo?
Kiukweli yani tunamshukuru sana kwa ameweza kujitolea na kwa udhamini wake, na ndio maana sisi tumeweza kufika hapa, tumeweza kushindana, tumeonyesha vipaji vyetu na tumeonekana kiujumla. Tunashukuru sana kwa support yake.
Unazungumza neno gani la mwisho kwa mashabiki wote wa mpira wa wilaya ya Ngara?
Kiukweli nimefurahi sana sasa kwa mashabiki wetu wa Murugwanza Afya, kwa sababu wameweza kutusupport mpaka kufika hapa, wameweza kutufikisha hapa kwa shangwe zao na support. Kwa hiyo mimi nafurahi na pia nashukuru kwa sababu wamejitokeza wengi sana, wengi sana, na nafurahi pia kuona mashabiki.
Na huyu hapa ndiye kocha mkuu wa timu ya Murugwanza FC ambaye sasa alikuwa akikinoa kikosi hicho na kusababisha kikosi hicho kikafanya vizuri katika mchezo huo wa fainali ya ligi daraja la 4 la Ngara ambayo sasa imeweza kujitwalia ubingwa. Kocha, una nini la kuzungumza kwa muda huu?
Tunapokea vizuri na jinsi ya kuyapokea ilikuwa eneo moja zaidi kwamba tulianzia mazoezini ili jambo na wachezaji wakasikiza kile kilichokuwepo. Tulikuwa tunatafuta kwanza goli moja tu ili tuweze kumanage mchezo, na kweli tulikaa kwenye ubora, tukaweza kuwasoma wapinzani wetu. Kipindi cha pili hawakusogea kwenye eneo letu kwa sababu inaonekana ni timu tuliocheza nao ni ya kuungaunga, sio wacheza timu ambayo inakaa labda wiki mbili tatu au mwezi mzima. Mimi timu yangu ina muda mrefu sana nakaa nayo, kwa ndio maana umeona matokeo kama tunaenda kuyapata, tumekaa na mpira. Lakini kubwa nafikiri mimi kwangu mimi na nyewe washabiki wameona wengi sana. Tatizo kubwa liko kwa refari. Refari anapenda sana kupeta, anameza firimbi penalty ya wazi kabisa, uwanja mzima anaona. Mimi nafikiri eneo kubwa zaidi sio sisi tumefundisha mpira. Eneo kubwa zaidi ni wale waamuzi wa michezo hii ndio wanapaswa kujirekebisha, sio sisi. Kwa pande zote, kwa timu zote.
Sawa, ni mbinu gani kubwa ambayo umeitumia mpaka ikasababisha mkapata matokeo makubwa namna hii?
Wao hawakujua. Unajua mimi na tofauti na walimu wengine wa Ngara. Mimi naenda kwenye formation zaidi. Na mimi nilichokifanya zaidi nimeua winga moja nikacheza midfield 4, ndicho kilichowasumbua. Na ndio maana walikuwa wanaona katikati wanahangaika sana. Na mwalimu wao kwa sababu ni mdogo kwangu mimi hakujua hicho kitu. Na ndio maana wakaona katikati sisi tunacheza sana, tunamiliki mpira, tunafanya tunavyotaka, tukamruhusu winga kwa upande mmoja wa kulia akawa anaingia peke yake. Kwa hiyo mimi mara nyingi nimecheza kwenye midfield ambayo nimecheza midfield 4 kabisa. Kwa hiyo nilicheza 4-4-2. Kwa hiyo katikati tulikuwa wengi na chini tulikuwa tunaongezeka tunakuwa wengi. Lakini kwa kushambulia tunakuwa wengi vile vile.
Sawa, ligi hii ya wilaya Ngara ya daraja la 4 ambayo imedhaminiwa na mgombea ubunge wa jimbo la Ngara Doto Jason Bahemu, unawaambia nini wananchi kuelekea uchaguzi mkuu utakaofanyika tarehe 29 Oktoba?
Kwanza ukiacha uchaguzi, mimi nafikiria mpira unachezwa kwenye viwanja vilivyo bora. Kiwanja sio bora na viwanja vingi vya Ngara sio bora. Nafikiri yeyote atakayeingia, mbunge yeyote wa chama chochote, sisi tutampokea, lakini kubwa zaidi atengeneze viwanja. Viwanja ni bora. Hichi kiwanja ukiona hakifai kuchezea binadamu kwa sababu mawe yamesimama, ni hatarishi kwa binadamu vile vile. Lakini kuelekea uchaguzi mkuu, mimi naliomba taifa kila la heri. Yeyote atakayepita, sisi ndio kiongozi wetu. Mwenyezi Mungu atusaidie kwenye hilo, atupe amani, atupe busara na hekima.
Asante sana kwa ushirikiano wako.
Shukrani.
Tulifanya juhudi za kuweza kuwatafuta mashabiki na wachezaji wa Rusumo ambao hawakubahatika kupata ushindi katika mchezo huo ili tuweze kuzungumza nao, lakini juhudi zetu ziligonga mwamba kwa wachezaji na mashabiki wa Rusumo kukataa kuzungumza lolote lile ama kutia neno lolote lile katika mchezo huo kwa kudai kwamba wameonewa.